Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada CARRY Mastory pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na taarifa yake ambayo aliweza kuitoa siku ya jana Harmonize kwenye page yake ya Instagram, akisema kwamba anahitaji kumpa zawadi mwanamke mwaka mpya huu ambao unakuja. Anahitaji mwanamke ambaye ataweza kumpatia magari, na anasema kwamba kabla hajamuoa kuwa mke wake atamfanya kwanza mwanamke awe tajiri, awe na pesa, awe bilionea, awe na level moja na Harmonize. Harmonize anasema kwamba tukishakuwa kwenye level moja, the same level, basi hapo nakufanya kuwa mke wangu, kwa sababu mwanamke kazi yake au mikono ya mwanamke kazi yake kubwa, mwanamke anatakiwa afanye vitu vifuatavyo ambao Harmonize aliweza kuviorodhesha, na akasema kwamba mikono yake au mikono ya mwanamke kazi yake ni moja ni kubandika kucha, mbili kushika nywele zake vizuri, na tatu kufungua zawadi pamoja na kuhesabu hela tena ziwe dola tu, na nne kushika funguo za gari, full stop. Hizo ndo kazi za mwanamke. CARRY Mastory bana, baada ya kuona ujumbe wa Harmonize, kama mtu ambaye anamshabikia Harmonize anamkubali sana, akaja akacomment kwa kumwambia kwamba, akasema kwamba Harmonize imekuta mara tatu, naona umemisi kuchunwa na kufilisiwa. Alichukua Kajala alipochukua pesa zako naona haukulizika, sasa unaamua kuwatafuta wengine ambao ni wanyonyaji kweli kweli. Unatafuta wengine ambao wanataka wakufilisi. Okay, huyo akasema kwamba Konde kaanza, nataka kuingia 2023 ni peace Konde. Wasema huyo ndo jeshi, umesikia kwanza ex wake na Kanye no mara wa na wakamponda hamu, kumbe yuko right ila bongo. Wasema wewe mwache anengeneke tu, cha moto atakipata. Anajifanya ana pesa, anajifanya anajua kuhonga, basi mwacheni ahonge tuone ataishia wapi, na vipesa vyake vitaisha na atabaki kulialia tu. Ni swala la muda, tumpeni tu, wakati ukifika atajua hajui. Wasema kwanza akamalize kile kibanda cha mamake Chitoholi ndio aje kutuonyesha hizo ndinga. Sio unajisifu na pesa wakati nyumbani kwenu wanaishi maisha magumu na ya dhiki sana. Na hili jambo pia wasanii wengi, wasanii wetu huwa wanalalamikiwa sana. Jinsi anavyokuwa anaishi mtandaoni, jinsi anavyokuwa anaishi kwake, show ambazo anazifanya zinakuwa tofauti kabisa na maisha yake halisi ambayo anayaishi, kwa sababu yakitokea labda let's say ametangulia mbele za haki, wasanii wameenda msibani, wanakutaga vitu vya ajabu sana, wanabaki kulalamika, jamani, huyu msanii mbona alikuwa na jina kubwa sana mjini, mbona alikuwa anasifiwa sana, lakini kumbe kwao ndo pako hivi. Kwa hiyo sometimes wanashauriwa jitahidini sana, mtengeneze kwanza mnakotoka. Ndio maana kina Nasibu waliamua kujenga nyumba kwanza kwao, wakaweka mazingira safi, ili kesho na kesho kutwa kwao panakuwa panaheshimika, sio unakuwa ni msanii mkubwa alafu kwenu pako hivyo. Usema gari zenyewe zote kawachukulia wasanii wake. Amemnyang'anya Angela, kamnyang'anya Country Wiz, kamnyang'anya na nani huyu ni Chidi. Kwani kwa ameshapewa magari wale? Kwa wanakuambia hauna gari lolote, magari yenyewe hayo ni ya kunyang'anya kwa wasanii wako. Wasema akikupa gari huyu bwana, mkigombana anakupokonya. Wa nini sasa jamani? Mimi nataka niwe kama nikipata gari, umenipatia gari, basi wewe ya kwangu tu. Wanasema kwamba this for singular, this for plural. Wanasema kwamba kwa hiyo ile Kajala kubeba matairi ni nini sasa jamani? Wanasema kwamba wewe kama mashine ina shida, unafikiri utampata wa kukupa penzi? Watakuchuna tu na hicho kibamiazi chako. Kaa kwa kutulia, mpuzi wewe. Mwambie mimi nipo, alafu juu mimi si maarufu, tutafanya siri mapenzi yetu. Na mimi nampenda Harmonize, kama vipi njoo ni cheki basi mara moja, one time nipo kwa ajili yako. Wasema matajiri Konde Boy jeshi huyo dogo anamsumbua sana Diamond. Anajua jinsi ya kujibrand na kujiweka kisanii zaidi. Lazima Konde Boy amtese Mondi kivyovyote. Wasema time hii majambazi yasiyotumia bunduki yakirudi yatakuwa kabisa yamejipanga upya. Na hivi unavyojipenda unavyopenda shobo hautoamini. Wasema mwaka mpya wenyewe unasemaje kwanza? Wasema jamaa anaibeba msalaba wa wanawake, anatafuta mwanamke mwingine tena. Wasema Pedi umesahau ndugu mwandishi wa habari. Wasema kwa hiyo Konde mimi naiona au mpaka adeti na star mwenzake. Huyo anajiita anasema kwamba Konde Boy, mimi naweza nikaja na mimi nikawa mikononi mwako, au wewe unataka mastaa wenzako tu jamani? Wasema mpuzi wewe, kisa umezuiliwa kwenda kwenye show ya Harmonize, ndio maana sivyo nakuwa naandika ujinga ujinga. Kalima Story wanasema kwamba ukisikia sikio la kufa ndio hili sasa, huyu jamaa ndiye ana ujinga mwingi sana. Wanasema kwamba hiyo itakuwa anataka kutoa ngoma mpya, mbona maneno yamekuwa ni mengi sana, anatafuta kiki ya ngoma yake mpya. Harmonize hajawahi kuwa na akili timamu. Wasema alivyokuwa twala, alivyokuwa fala, si alikuwa wabata, lakini imekuwaje kwenye kucha, sio kwenye kucha ndefu. Wasema kwamba dada na wewe ukiwa na Wasema wanaume wa kutoa hizo huduma ndio walibebwa na Titanic jamani, amebakia Harmonize tu Tanzania. Kwa wanawake tuchangamkieni fursa kwa Konde Boy, ameamua kutusaidia sisi wanawake. Wasema kwamba basi hapa kuna watu litawauma sana, watateseka, watanungunika. Wasema amewakosea sana wanawake, mikono yao ina majukumu makubwa zaidi ya hayo aliyoitaja. Unaacha kwa majukumu muhimu mikono ya mwanamke inayofanya, unataja kuweka kucha. Acha ujinga, Konde Boy. Wasema anamaanisha mikono ya demu haitakiwi kushika vyuma vya gym, si ndio? Wasema kwamba Kajala ndo ilikuwa kazi yake, akafikiri ataweza umeneja, kumbe kazi yake ni kupaka kucha tu na sio kwenda gym na kufanya kazi ya kumanage. Wasema kwamba Kalima Story, ndugu yangu, kweli sikio la kufa alisikii dawa, ama kweli nyani haoni kundule. Huyu jamaa aende akamuulize Mr Nice kuhusu maisha. Mr Nice was the alikuwa ni msanii mkubwa sana East Africa. Hivi yuko wapi sasa hivi? Kwa sababu ya maisha aliyachezea, na sasa hivi analubaluba tu, hana kitu, hana pesa. Halafu wewe unajifanya eti kumkosoa eti wanawake waje hapa ambao wana shida na gari. Jamani Juma, jamani Ustazi Juma aje huko amtetee huyu mwanaume wake, msanii wake ambaye anampenda, la sivyo ataibika tu kila siku, ataonekana ni lofa. Anyway, tusimpangie maisha, pesa ni ya kwake. Pambana na maisha yako bwana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi na kuomba usisahau kusubscribe kabisa, kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama ya kengele, iguse mara moja. Manake hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless. Tukutane kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.